بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na vile vile kumsalia kipenzi chake na kipenzi chetu sisi na qudwa Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi, hatuna otherwise ila kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kwa kila neema ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuneemesha sisi, hautozijua uzito wake mpaka ile neema ikuondokee, ndio utajua kwamba naam, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amenipatia mimi akawanyima wengine. Neema ya afya, neema ya Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau nyinyi mkianza kuhesabu neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesheni, basi hamtoweza kumaliza kuzihesabu, hazihesabiki. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesifu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sifa ambazo hajawahi kusifu watu wowote min qabl wala min ba'di la qiyam saa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Umma bora, hii kalima ya kwamba nyinyi ni umma bora ama hawa ni watu bora, Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kusema illa katika ummatu Muhammad, na hatosema baada hiyo ila qiyam saa. Allah amewasifu, ameleta umma nyingi kabla yetu sisi, min Adam ila Isa alayhim salamu jamia. Hakuna umma imeitwa ni bora isipokuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu umma umekuwa bora kwa sababu una mtume ambaye ni bora kuliko mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillah, na yeye ni afdal, yeye ni bora kuliko mitume wote, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia umma wake ni umma bora. Na labda vidokezo tu katika umma huu imepatikana watu wafuasi tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wamemsemesha Mwenyezi Mungu kifahan. Abdullah ibn Haram, sahaba aljalil al-Ansari, huyu sahaba alikuwa mtu mzima, yani kwa mtu mzee, na mtoto wake anaitwa Jabir au bilmaruf Jabir bin Abdullah. Huyu Jabir bin Abdullah ni mtoto wake Abdullah bin Haram. Abdullah bin Haram katika vita vya Uhud, yaumain au thalatha ayyam kabla maaraka, alimwita Jabir mtoto wake, akamwambia Jabir, mimi ninaona katika vita vya hivi vinavyokuja vya Uhud, naona kama nitapata shahada. Kwa hiyo kuna dada zako hawa, alikuwa na watoto wa kike nane, eight daughters. Akamwambia hawa dada zako nataka uangalie, na kuna fulani ananidai na huyu ananidai, anamuhusia mtoto wake. Na naam, ilipoingia maaraka ya Uhud istushhid, akapata shahada huyu sahaba Abdullah ibn Haram. Alikuwa katika umri mkubwa, alikuwa mtu mzima yani. Alipokufa Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza, ya Abdullah, tamanna, unataka nini wewe? Allah anamsemesha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubasharan live, lakini katika maisha ya barzakh. Jabir huku mtoto wake baada ya vita vya Uhud, kila mmoja anachukua maiti yake, anachukua mtu wake wa karibu ili akawazike. Anampata baba yake, analia Jabir, baba, anamlilia baba yake mtoto, majukumu, watoto 8, madeni kulipa, na baba yake amemwachia majukumu mazito. Analia huzuni ya baba yake amefariki. Anamwona Mtume, anaambia ya Rasulullah, baba yangu amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jabir, ibki wala tabki fa inna abaka fil jinan, lia ama usilie, baba yako yuko katika majanna, sio janna, jinan, fil firdaus al-a'la. Wa inna Allaha kad kalama abaka kifahan, na hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemsemesha baba yako live. Inapatikana katika ummatu Muhammad watu kama hawa, ambayo tarikh haijawahi kusajili watu ambaye ni wafuasi wa mitume ambao wamemsemesha Mwenyezi Mungu zaidi ya kwamba tumesikia tu Nabii Allah Musa alayhi salam aliongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine kufa kwao, mauti yao, ihtaza arshu rahman. Katika vita vipi vya Uhud, Saad bin Muadh lamma mat ihtaza arshu rahman. Saad ibn Muadh al-Ansari alipokufa yeye kutokana na majeraha, Allah subhanahu wa ta'ala arshi yake min fawqi sab'a samawat ihtaz, ilitingishika. Hauoni kwamba hii umma ina watu ambao sio kawaida, watu ambao tarikhi yao yuktabu bimai dhahab, inaandikwa na wino wa dhahabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora nyinyi, kwa sababu ndani ya umma huu unapatikana watu kama kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Wengine wameoshwa na malaika walipokufa. Handhala radhiallahu anhu ameoa tu, siku ile anaoa yeye, siku yake ya zafaf, anatoka ana hayya ala alkifah, yani hayya ala aljihad, ametoka mbio hata hakuoga janaba, anakwenda kwenye maaraka, anapata shahada. Malaika wanamgombania, wanamuosha kutoka samai mpaka ardhi. Watu katika ummatu Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni katika umma wangu huu, kisha wanafuata miaka 100 na miaka 100 inayofuata. Haula ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa ni masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema, na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema man kana mustannan, yoyote yule ambaye anataka kumuiga mtu. Nyinyi vijana ambaye mnapenda kuiga watu, mnatafuta role models, mnataka kujifananisha na baadhi ya wasanii au wacheza mpira, basi Ibn Mas'ud anawaambia ni sote pamoja na mimi, man kana mustannan falyastanna biman kad mat fa inna alhayy la tu'min alayhi alfitan. Yoyote yule ambaye anataka kumwiga mtu na kujifananisha na mtu, basi ajifananishe na waliokufa. Man haulai ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, jifananishe na Abubakar na Umar na Uthman, na wale wako hai hawajaaminika na fitna. Unaweza ukamwiga mtu bado yuko hai, mara akapata mtihani akabadilika akakupoteza. Lakini wale waliokufa ambaye Mwenyezi Mungu yuko radhi nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile yuko radhi nao, hao ndio tuwafuateni. Muhammadur Rasulullah walladhina ma Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na wale ako nao ashiddau ala alkufar, ni wakali kwa makafiri, ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Hawa masahaba zake mtume na mtume wao sallallahu alaihi wasallam ni wakali juu ya makafiri na wanaoneana huruma wao kwa wao, na saini zao, alama zao, simahum fi wujuhim, wao kazi yao ni kusujudu na kuswali na kutafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuzama katika imani, hawa ni wale watu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah aliangalia katika qulubul ibad, nyoyo za waja, min Adam ila qiyam saa, akaona athhar wa ahsan wa afdal qalb qalbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah aliona na anajua kwamba katika watu wote alioumba alipata moyo aliyoumba ama roho safi aliyoumba ni roho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada yake akaangalia katika wafuasi, hakuona Allah subhanahu wa ta'ala watu ambaye ni atqiya, watu wasafi, wacha Mungu, wazuri zaidi ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Saad wa Abi Ubaida ibn Jarrah na wengineo. Wallahi, kila unaposhika sira ya mmoja, sira ambayo ni atira, sira ambayo ni safi, kila mmoja ni kudwa kivyake. Lakini leo ningependa tu kuzungumzia mmoja katika wao, katika baadhi ya yale mambo walikuwa wakifanya na ile himma waliokuwa naye katika ibada na uchamungu waliokuwa nao, ambaye sisi tunafaa kuiga. Huyo ambaye nataka kumzungumzia ni Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, awwalul mujaddid fil Islam, sahibu Rasulillah, khalifati Rasulillah, Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar ndio Sheikhul Islam. Abu Bakar ndio awwal mujaddid. Mujaddid, Allah subhanahu wa ta'ala kila baada ya miaka 100 analeta mtu anaijaddid, anaifanya upya, ana renew Uislamu. Haleti mambo mapya, lakini yale yale ambayo watu wanasahau anawakumbusheni. Na katika asri yake baada ya mtume kufa, watu walichanganyikiwa mpaka Umar na wengineo. Aliwarudisha watu katika dini ni nani? Abu Bakar. Aliwaambia, man kana ya'budu Allah au man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad kad mat, yoyote anayemwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kujua kwa Muhammad ameshakufa. Mwanadamu yeye atakufa. Waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun daima la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai hafi. Umar akili mahaba imemzidi ya Mtume, haamini kwamba Mtume amefariki. Watu wanakimbizana kulia kushoto, Mtume amekufa. Wengine wakartad, wakarudi, wasa Mtume amekufa na Uislamu umekwisha. Na vile vile katika vita vya ridda, wakati watu walirtadi, watu walipokataa kutoa zaka, walipodaiwa zaka wakasema wana zaka tulikuwa tunampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe Abu Bakar hatuwezi kupa, bwana Mtume kisha kufa, hakuna masala ya zaka tena. Abu Bakar akamfuata Umar, akamwambia Umar, nenda tukawafuate hawa watu waliokataa kutoa zaka, na kama watakataa, Umar anamwambia Abu Bakar anamwambia Umar, basi tutawapiga vita. Saidna Umar akamwambia, ya Abu Bakar, wewe unataka kuwapiga watu vita Waislamu wenzetu kwa sababu wamekataa kutoa zaka? Abu Bakar akamwambia Umar, wallahi wacha vita, watanipatia zaka mpaka ile kamba ambayo inafungiwa mnyama wa zaka, awe ni ngamia awe ni mbuzi awe ni kondoo, ile kamba yake au iqal. Iqal lile chuma inaingizwa hapo kwenye pua ya ng'ombe au kondoo ya kumvuta, watanipatia, watatoa. Umar akamwona huyu amevuka mipaka. Sayyidina Umar anasema haikuja kunipambanukia baadaye, nikagundua kwamba mimi nilikuwa kwenye makosa na Abu Bakar was right, alikuwa kweli, kwa sababu yoyote atakayepinga nguzo moja ya Uislamu fakad kafar, fakad kharaja min almillah. Ukisema leo mimi nitaswali nitafunga, lakini zaka sitoi, anta kafir. Ukasema mimi nitatoa zaka, nitakwenda hija, swala hakuna, anta kafir. Nguzo tano zote ukipinga moja, wewe ni guilty, wewe ni kafir, umeshatoka katika Uislamu. Na mengi katika mawaqif aliyekuwa naye huyu sahaba mtukufu, rafiki yake Mtume, wakati dunia nzima ilimpinga Mtume, aliyesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Abu Bakar.
Masahaba wengi kabla alislam sajada ila sanam, walisujudia sanamu, lakini Abu Bakar abadan fil jahiliya hakuwahi kusujudia sanamu. Masahaba wengine walikunywa pombe kabla alislam fil jahiliya, Abu Bakar qat ma shariba alkhamr, hakuwahi kunywa pombe. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa yeye, hakuna sahaba au Quraish aliyekuwa anajua nasab. Leo watu wanajisifu hapa na makabila yao, oh, mimi namjua fulani. Wengi wetu tukifika babu watatu tumeshapotea. Babu wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne humjui. Abu Bakar alikuwa anakuja mtu Mwarabu anamuuliza, wewe nani? Ambaye mimi mtoto fulani, anakutajia mpaka mwisho. Alivyokuwa na elimu ya nasab, alikuwa anajua watu, anajua Waarabu, anajua makabila, anajua watu, na watu walikuwa kimpenda sana Abu Bakar. Kana nahifu aljasm, alikuwa ni mwembamba Abu Bakar, macho yake yameingia ndani, ana sura nzuri. Alikuwa Abu Bakar wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamemkataa, watu wamempinga, yeye peke yake ndo alimkubali. Na ndiyo katika hijra Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfuata mwingine ila Abu Bakar usiku, fi jawfi al-layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Bakar, kuna watu hapa ambaye si watu wako ndani ya nyumba yako? Maana kuna siri nitakwambia. Akaambia Rasulullah, watu wote ni ahli yangu, ni watu wangu wa nyumbani hao, wewe sema tu, usio na wasiwasi. Akamwambia umirtu bil hijra, nimeamrishwa kuhama Maka kwenda Madina. Abu Bakar anajua kwamba huyu anayehama hapa ni mtu ambaye ni wanted, dead or alive. Mtume alikuwa amewekewa naqa, ngamia 100 wale wekundu. Labda ngamia nikiwapa mfano kwa maisha sasa hivi, inaweza kuwa ni haya magari ya kifahari, ngamia moja wakati huo, hizi ma VX na ma Range Rover wakati huo. Atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa ngamia 100, awe amekufa au yuko hai. Na najua Abubakar kwamba hii safari ni safari ya kifo, hii safari hakuna usalama ndani yake, hii safari ni kufa na kupona. Lakini madha qala Abubakar? Abubakar anasema nini? As-suhba, as-suhba ya Rasulullah. Anafurahi, ya Rasulullah, umenichagua mimi kuwa rafiki yako katika hii safari. Anapanga vitu vyake, wanatoka wanakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar. Abubakar anakimbia kushoto, kulia, nyuma, mbele. Anayehofia nafsi yake? La wallah, anamhofia Mtume. Anaambia Rasul, ngoja kidogo. Anakwenda mbele, anaangalia kuko clear, the air is clear. Anakwenda kushoto au kulia, kushoto, nyuma, yani mpaka walipofika katika ile pango. Abu Bakar hana raha, ana wasiwasi. Ambia Rasulullah, wewe ukiwawa Uislamu na haki na adala itapotea, mimi ni nani nikiwawa? Mimi si lolote, si chochote. Wanaingia katika lile pango, anaambia ngoja Rasulullah, kabla hujaingia acha niangalie usalama. Abubakar anaingia katika lile pango, anaangalia kama kuna wadudu au kuna mtu amejificha ndani, anakuta kila kitu ni sawa, anambia Rasulullah ingia. Walipoingia wamekaa wamechoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlalia Abu Bakar kwa kuchoka kwenye mapaja yake, kwenye thai yake amemlalia. Abu Bakar ameona shimo moja inaingiza mwangaza, anaingiza mguu wake kuziba ile shimo ili watu wasije wakachungulia wakaona ndani. Anaweka mguu wake na Mtume amelala usingizi mzito. Abu Bakar, mdudu au ni mnyama au chochote kile kikamuuma mguu wake, ule uchungu amejizuia. Mtu mzima anajizuia, machozi yanamtoka, anaogopa kutoa sauti, anaogopa kumtingisha Mtume, machozi yanamdondokea Mtume kwenye uso wake, Mtume anashtuka. Wakitahamaki wale Makuraishi wako juu ya pango, Abu Jahal na wenzake wanaangalia chini, hawaoni. Mtume anamwambia Abubakar maneno mazito. Baada ya Abubakar, ya Rasulullah, hawa watu wakiangalia miguu yao la raana watatuona. Mtume anamwambia maneno mazito, anamwambia ya Abubakar, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, unadhania nini ya Abubakar anapokuwa watu wawili, watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tasdiki ya kauli Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya salam, Allah ma'ana, Allah yuko na wao. Ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Wa Abu Bakar, unadhania nini wanapokuwa wawili Mwenyezi Mungu ni watatu wetu? Usio na wasiwasi, usio na hofu, tuko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar radhiallahu anhu, Abu Bakar alikuwa sahibu alwara, alikuwa ni mtu mcha Mungu. Alikuwa yeye akisoma ama akiswalisha analia mpaka watu hawasikii anasoma nini katika sala. Nataka tuishi katika hadithi moja ya kuonesha yeye alikuwa haris kiasi gani, alikuwa akifanya ibada kiasi gani, alikuwa na himma kiasi gani, ili mimi na wewe tuweze kuchukua faida. Tuangalie, je, sisi tunaishi kama walivyoishi hao wema waliotangulia? Yawm min al-ayyam, siku katika masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja amewakuta masahaba wamekaa, akawaambia man minkum yuridu aljanna, nani kati yenu nyinyi anataka pepo, anataka janna? Masahaba wanaulizwa hivyo, kila mmoja ana ya Rasulullah, mimi nataka mimi, kila mmoja. Hili swali hata tukiulizwa hapa, kila mmoja anasema mimi nataka janna. Lakini janna inataka kazi, janna inataka tadhhiya, janna inataka bidii. Sasa angalia, masahaba wote wanataka kuingia aljanna, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia aljanna ama janna ina thamani abwab, ina milango nane, na kila mlango ina ibada yake makhsus. Man kana min babi siyam du'iya min babi siyam, wale watu wenye kufunga sana baada ya kufunga Ramadhani wakawa wanafunga Jumatatu na Alhamisi, wanafunga ayamul bidh, wanafunga saumu Daud, basi wanaitwa katika mlango wa Riyan, bab fil janna yusamma Riyan. Hapo wanaingia wenye kufunga tu. Kisha kuna mlango mwingine, babu salah, wale watu walikuwa kiswali sio swala tano tu, wanaswali qablia na baadia na fi salatu llail. Ya salam, salatu llail imebaki katika vitabu tu na kwenye Qur'ani. Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Aina hum, wako wapi hawa wenye kuisha usiku, wenye kuachanisha mbavu zao na vitanda vyao na blanketi yao wakasimama lillah wa fillah fi jawfi al-layl. Hawa ambao wanakithirisha sala, wako haris, wanachunga kablia na baadia isiwapite, na salatu al-layl na dhuha na mengineyo. Yaum al-qiyama wanaitwa katika babu salah, mlango wa janna, mlango wa salah. Waman kana min ahli al-jihad, wale watu watakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ahlul jihad, du'a min babu jihad, mlango wa jihad. Wanaingia kina Khalid bin Walid na Hamza na Usama na wengineo katika ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam. Birrul walidain, kila mmoja ataitwa kwa mlango kulingamana na ibada aliyokuwa mwepesi zaidi. Na hii ni kuonesha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma ya Allah ni kwamba sisi sote hatuwezi kuwa na imani moja. Kuna watu wengine ni wepesi sana kuswali, lakini wana udhaifu katika kufunga. Yani wao wanafunga Ramadhani, lakini sala mashaallah, ataswali kablia, baadia, salatul jamaa amefika kabla ya wakati, wa hakadha. Sasa yeye anakuwa mwepesi kwa mlango huo, na kuna wengine ni wepesi kufunga, anafunga sana, anaweza akafunga saum Daud. Kuna baadhi ya watu wafunga saum Daud. Wengine ni wepesi katika jihad, ukimwambia mashaallah. Wengine kuangalia wazazi, wengine na hivyo. Na hii ni kuonesha kwamba sote hatuwezi kuwa sawa katika ibada. Kuna baadhi yetu tunatofautiana katika milango ya ibada, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameiacha wazi. Lakini sikiliza hili swali ambalo Abu Bakar radhiallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, je, kuna mtu ambaye yud'a min abwabi thamania kulla? Je, kuna mtu ataitwa na milango nane hii? Angalia himma aliyokuwa naye Abu Bakar. Masahaba wamezubatu wanamsikiliza Abu Bakar, anamuuliza Rasulullah, hii milango nane, kuna mtu ataitwa katika milango nane hii?
Mtume fatabassam, akacheka Mtume akasema, naam wa arju an takuna minhum, na mimi natarajia kwamba Abubakar ni katika watu wataitwa na milango yote nane ya aljanna. Hadha huwa Abu Bakar. Abdullah ibn Abi Quhafa ndio jina lake. Na leo tukiulizana hapa jina Abubakar, labda wengi wetu hatumjui. Abdullah ibn Abi Quhafa ataitwa na milango nane ya aljanna. Baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuuliza watu ikhtibar, maswali, na ndivyo walimu wanafaa kuuliza wanafunzi wao. Akawauliza kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari na vitabu vinginevyo, man minkum alyawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Swali linaulizwa na Mtume, wanaoulizwa ni masahaba. Umar akaruka, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na nia ya kufunga, lakini nimeamka asubuhi nikaamua kula, maana ilikuwa ni sunna. Umar anamwambia Mtume hivyo. Abubakar amenyamaza na masahaba amenyamaza. Umar akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa na nia ya kufunga lakini sikufunga. Abubakar akasema, ana ya Rasulullah, inni saim, mimi nimefunga leo. Na mtu asije akasema ah, hii ni ria. La, huyo anayeuliza ni Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna cha ria hapa. Anayeuliza ni muallimul khair, ambaye yeye anajua anapouliza, na hakuna watu wenye ikhlas na wakweli na Mwenyezi Mungu zaidi ya maswahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga. Ya salam. Saum haikuwa Ramadhani hii. Hii saum ilikuwa ni saum ya tatawu, ya sunna, saum ya sunna. Juzi naongea na mmoja katika wazee, namuuliza, vipi bwana, Ayamul Baidh umefunga? Akaniambia, wallahi natamani kufunga lakini da, sukari inanisumbua sana, sukari inanisumbua. Mtu mzima anapenda mambo ya kheri. Hasa sisi vijana, hizi saumu za sunna zinatupita hivi tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillah ab'ada Allahu wajhahu minan nar 70 kharifan. Ya salam, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha, atamweka mbali na moto wa Jahannam miaka 70. Yaum wahid, siku moja. Ukifunga siku tatu, ukifunga siku sita za sita min Shawwal, na wale wenye kufunga Ayamul Bidh na wenye kufunga saum Daud, angalia saum inavyomwepusha mtu na moto. Ni wiqaya, ni defense, ni ulinzi, ni shield ya maasi na moto wa Jahannam. Bal saum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi al-Qudsi, na hii nataka muhifadhi maneno haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawm, anayehadithia ni Mtume, ameipokea kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. As-sawm fa innahu li, as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Saum, Allah anasema ni yangu mimi. Allah, sio Mtume, sio mimi na wewe. Saum ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Maana yake saum Allah anaiweka khas katika ibada zote, hakuchukua sala ambaye sala ni awwalu ma yuhasibu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza la kuhesabiwa siku ya kiyama mja ni sala, lakini Allah ma ikhtarta sala, hakuchukua sala, ameiweka saumu, akasema fa innahu li, hii ni yangu special, wa ana ajzi bi, na mimi ndo nitakayelipa. Baadhi ya maulama wanatoa rai, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya saum ni khas kwake yeye, Bimaana ibada zote wanadamu wamefanyia tashbih, yaabuduna bighairi llah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano sala ya kusujudu, kuna baadhi ya watu wanasujudia sanamu, wanasujudia wafalme, wanamsujudia asiyekuwa Mungu. Kwa hiyo tashbihi min as-salah. Kuna baadhi ya watu wanatoa kafara kwa mizimwi, majini na mushawidhin, wachawi na wengineo. Unaona watu wanatoa kafara, wanayadhbahuna bighairi llah, wanachinja asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamchinjia asiyekuwa Allah. Mtu anachinja mbuzi, ule mchawi ashamwambia mambo yako haya, ukitaka lazima tuchinje kuku mweusi au tuchinje mbuzi au mambo kama hayo. Hachinji kwa sababu ya Allah, na hii ni shirki. Anachinja kwa sababu ya jini au kwa sababu ya mchawi, na hii ni tashbihi min az-zaka, inafananishwa na zaka. Ama siyam, hakuna min at-tawaghit na wale mujrimin na majababira waliotangulia waliwahi kuambia wale subjects wao wale wafuasi wao kwamba fungeni kwa ajili yangu. Hakuna, kwa sababu ibada ya saum ni ibada ambayo inamfunza mtu kwa khalis, inamfunza mtu kuwa na ile shuur, feeling na God consciousness. Bal madhumuni ya saum, Allah anasema ya alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa ndio malengo ya saum. Sasa wewe unapofunga, wewe unakuwa umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umejilinda na maasi, umekuwa wewe unafanya jambo ambaye ni mama ya ibada zote. Unapokuwa ndani ya saum, utasoma Qur'ani, utachunga macho yako, utachunga masikizi yako, kwa sababu saum ni wiqaya. Saum is a defense. Saum ni shield ya kumzuia mtu na maasi. Haiwezekani bwana mtu amefunga bana, hata kama ni sunna, umpate anamtongoza mwanamke au anaangalia kitu ama haiwezekani, haiendi, kwa sababu kuna ile shuur kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na ile muraqaba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yote unayofanya. Kwa hiyo Abu Bakar hapa anamwambia Mtume, inni saim, leo mimi nimefunga. Umar anamwangalia Abu Bakar, masahaba anamwangalia Abu Bakar, ah, ashatutoka huyu. Haya, swali la pili, Mtume akauliza, man minkum liyawm ada maridhan, nani kati ya nyinyi amemtembelea mgonjwa? Salatu alfajr. Umar anamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, tumetoka majumbani tumekuja kuswali, mgonjwa gani tena? Eleta swali lingine bwana. Hakuna mtu, yani Umar was so confident, yani ya Rasulullah, min albayt ila almasjid, ya akhi, iyadatu almarid inatokea wapi hapa? Mtume amenyamaza, Mtume anajua. Abubakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimemtembelea mgonjwa. Ah, Umar akamwangalia, saa ngapi? Akamwambia, nilipokuwa nakuja msikitini, fadhakartu anna akhi Abdurrahman ibn Auf kana maridh, nilipokuwa nakuja msikitini nikakumbuka ndugu yangu Abdurrahman bin Auf ni mgonjwa, nikampitia nikamzuru, nikamwombea dua, nikaja msikitini. Ya salam. Umar anamwangalia, maswahaba kimya, Mtume anacheka, rafiki yake sahibu Rasul Mtume, yani alikuwa Abu Bakar alikuwa rafiki ya Mtume fil jahiliya kabla alislam. Hawa ni watu wametoka mbali. Na iyadatul maridh, ndugu zangu katika imani, hii sunna ama hii ibada ya kuwatembelea wagonjwa imekufa kwetu sisi. Hatupo tayari kwenda kuwazuru ndugu zetu, ila yule mtu unayekwenda kumzuru ana masalih na wewe, aidha ni mtu amekusaidia au labda ni ndugu yako wa damu au ni jamaa yako. Lakini ile tabia ya Bwana Mtume kuangalia masahaba hawaonekani msikitini na kuwafuatilia na kuwazuru, hii sunna imepotea kabisa. Isal nafsak, bal linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja aiulize nafsi yake, lini ulitoka nyumbani ukasema ya Rab, Leo nakwenda kumzuru mgonjwa, nimesikia fulani mgonjwa, ama hakuna, nikaenda hospitali nikatafuta wagonjwa tu nikawasalimia nikaombea dua. Lini? Na hapa iangaliwi mgonjwa ni Muislamu au sio Muislamu, kwa sababu Mtume swalla sallam kawazuru wagonjwa ambao sio Waislamu. Kwenda kuzuru mgonjwa, jamani, ibada leo imewekwa katika vitabu tu. Mtu utamwona anakwenda mbio na machupa ya uji na matunda. Kama mmoja anasema, bwana, siku hizi bwana huli matunda mpaka uwe mgonjwa. Ukiwa mgonjwa utajaziwa matunda na wakati huwezi kula. Wewe ukienda hospitali kila mmoja akuletea matunda, na sijui naye alituambia kwamba hii Ribena na glucose ni dawa ya wagonjwa. Hii si dawa. Utakuta mtu amejaziwa kreti ya marebina na manini. Ukiwa mgonjwa wewe vyote utapata, lakini huna hata hamu ya kula wakati huu. Huyo wakati huo anakwenda mbio ni mama yake mgonjwa au baba yake au ndugu yake. Lakini ile mahaba ya Waislamu kutembeleana imepotea. Na faida, wallahi faida ya kwenda kuwazuru wagonjwa, faida ya kwenda kuwazuru wagonjwa. Isma'u, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote atakayekwenda kumzuru mgonjwa mchana, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwakilishia malaika 70,000. Hawana kazi hawa malaika, ni amri ya Allah, wanakuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. 70,000 malaika 70,000 wanakaa wanakuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka inafika jioni au usiku. Na ukienda usiku vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha malaika 70,000, 70,000 angels, hawana kazi, wanakuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tuluu shams, mpaka alfajiri. Dakika 5 tu umemtembelea mgonjwa, umemsalimia, umempa moyo, umempa dua, ukitoka pale malaika wanakuanza kukuombea maghfira mpaka asubuhi. Hawana kazi nyingine. Alafu leo fadhila kama hii tunaiacha, hatuswati, hatufuatilii, hatujuliani hali, hatutaki kuwafuata watu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ujira mkubwa. Na kando ya ujira thawabu, kuna ibra unapokwenda kuwaona wagonjwa. Ila mara nyingi tumewapa visa hapa ya watu wagonjwa, hali zao. Mtu alikuwa na mipango yake bwana, alikuwa ni mtu na shughuli zake, anafanya mambo yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani wa maradhi. Leo amelala kwenye kitanda, anageuzwa kulia kushoto, fahamu hana. Alikuwa kila mwenyewe anakula na pipe, alikuwa akipumua peke yake na pua yake, sasa hivi anapumua na pipe. Alikuwa yeye akijifanyia mambo yake, akijipeleka chooni mwenyewe, akijiogesha, sasa hivi anaogeshwa, analishwa, anavishwa, anafanyiwa haja kubwa, anasafishwa, kila kitu anafanyiwa na wengine. Huyo ulikuwa naye jana tu, ghafla bana amelazwa hospitali, sukari imepanda, au pressure imepanda, maskini fahamu imepotea, ameingia kwenye koma. Ndio pale Hasan al-Basri anasema, kaifa tatakabbar ya ibn Adam, mja wa mwanadamu, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa tatakabbar wa kad kharaja min al-bawl marratayn, vipi wewe mwanadamu unafanya kibri, unafanya dharau, na ilhali wewe umetoka katika sehemu ya mkojo mara mbili, sehemu ya mama yako na baba yako, alafu unadharau watu, unaangalia watu kwa jicho la dharau, mara ghafla unaanguka hapo, hujifahamu, unajikojolea, unabebwa, unapelekwa hospitali, hujijui, hujitambui. Hauwezi ukapata mazingatio mpaka uende hospitali. Miaka ya nyuma, miaka minne mitano, miaka mitatu iliyopita, sasa hivi tumeshasahau ile pandemic iliyotokea ya corona. Watu walikuwa wanapepea kama vipepeo. Nasikia mtu mara leo ameanza kukohoa, mara koo, mara siku mbili ameshakufa. Hofu iliyoingia watu, dunia ilisimama, kila kitu kilisimama, hata Kusafiri hakuna, hakuna kufanya biashara, kila kitu ilikuwa dhiki kwa sababu ya maradhi ya corona. Sasa zile athari za corona, mojawapo ilikuwa ni mtu kukohoa mpaka pumzi inabana, unakufa, mapafu yanaathirika. Na ingine katika symptoms yake ilikuwa ni mtu kupoteza sense of smell na taste, ladha ya chakula, ladha katika ulimi ilikuwa inapotea, na vile vile sense ya kusikia harufu inapotea. Sasa katika masiku hayo ilikuwa kila mmoja ana Google, anaangalia hii maradhi isije ikanipata. Hata mtu alikuwa anaogopa kuwa mbele za watu msikitini, kwa hakuna wakati ilipotangazwa msikiti huu, na Mungu shahidi, ilikuwa usikii mtu anakohoa. Mtu kama anataka kukohoa anajizuia, anatoka, anaogopa, akiona kohoa ndo atamtoroka. Ilikuwa hakuna kohoa, na baadhi ya watu tunakumbushana, kuna watu wanakumbushana, usikie watu kohoa. Sasa hivi ngoja ukiingia fajr, kohoa kohoa, kila mtu freedom. Siku zile ya corona watu walikuwa wanaogopa hata kukohoa, mtu anaogopa asije nikaambiwa bwana mimi na ukisikia tu kohoa inakuwasha kidogo, basi wasiwasi, ndio hiyo maradhi. Hasa wale watu ambao walikuwa wanaelezea ile aftermath baada ya maradhi ya corona, waliokuwa wamesibiwa, wengine walikaa miezi kadhaa, miezi 3, miezi 6, hawasikii harufu. Na hili ni jambo ambalo wengi wetu sisi we take it for granted. Harufu hii wallahi, wala Mungu asijalie Uislamu, lakini mimi niliwahi kulipata ile dhiki unayosikia wakati husikii harufu. Subhanallah, hausikii ladha ya chakula, haujui kinachopita katika mdomo wako ni nini, ile mradi wewe basi unakula tu uishi. Alafu isitoshe ile self defense yako imepungua. Lao umekaa sehemu harufu husikii, gesi imeleak. Kuna baadhi ya watu wanaishi peke yao, mabachela wengi wanaishi peke yao, au labda nyumbani umeambiwa bwana ufanye chakula utayarishe, umeingia nyumbani kupika chai au kuchemsha maji, hausikii harufu ya gesi na labda imeleak, ukachukua kibiriti yeye ukapiga, kalipuka. Umekwenda umekaa sehemu diesel ya gari yako au mahali imeleak, hausikii harufu. Isitoshe hii harufu inapopotea, unaweza kwenda nyumbani ukachukua chakula wewe ukakila, kwa sababu usikia harufu, labda kile chakula kimeoza, haujui. Kwa sababu mara nyingi inapopotea harufu na taste inapotea. Mtu anabugia chakula kimeoza, sumu, wewe hujui, kwa sababu ya hii sense of smell. Najis, umekaa sehemu umekalia choo, wewe una habari, umekaa watu wanakutoroka, hujui kwa nini, kumbe umekalia choo, huna habari. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotupatia ulinzi, neema aliyotupatia sisi ya kunusa na kujua kwamba hii ni maua, hii ni choo, hii ni mkojo, hii ni diesel, hii ni maua gani, harufu gani, hii ni rose, hii ni violet, hii si ni maua gani, hii ni sunflower. Hizo kujua tofauti ya harufu, unafikiri hii sensa aliyoweka Allah ina sense vitu vingapi? Ndio Allah anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lao nyinyi mkihesabu zile neema aliyopatieni Allah hamutomaliza. Na hiyo huwezi kuijua neema mpaka uende hospitali. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikwenda hospitali na baadhi ya maikhwa, tumefika pale tunampata mzee mmoja, Mungu amrehemu, shafariki. Huyu mzee alikuwa wakati huo tukienda labda takriban miaka 60 65, na huyu mzee alikuwa anaugua saratani ya koo, throat cancer. Na mojawapo katika maafa ni kwamba sauti inapotea, unakuwa bubu. Sasa wewe fikiria, mtu amekuwa akizungumza miaka 65 years anazungumza, leo ghafla sauti imekwenda, amekuwa bubu, hajui sign language, hajui ata communicate vipi. Mzee ameingiziwa pipe huku kwenye shingo ya kwenye mdomo ya kutoa makohozi, anataka kuzungumza, anaona hamumfahamu, anatamani ile pipe aitoe. Kwa ile dhiki mpaka machozi yanamtoka yule mzee. Anajaribu kutueleza, wanangu, mimi naumwa hapa, yani Anajaribu kujiexpress, sauti hakuna. Siku moja tunatoka dawa na Sheikh Said, Mungu amhifadhi, na ndugu yetu Abbas, sehemu za Western. Basi tulikuwa tumezungumza sana siku hiyo, sauti zimepotea. Tumekaa kwenye gari, Shekhe, tumekaa hiyo siku ya subhanallah, wallahi tushukuru Mungu. Unazungumza huoni mtu anakusikia, sauti haitoki. Yani ghafla umekuwa bubu. Kwa hiyo imagine leo umepigiwa simu, sauti imepotea kabisa, na kuna very important message unataka kumwambia mtu, na labda huyo mtu hajui kusoma message, labda ni mfanyakazi au mtu yote nyumbani. Sasa umeshika simu hausikiki. Allah amekupatia means of communication. How do you communicate? Hii sauti unayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala unaitumia katika mambo gani? Kutongoza wanawake, kutukanana, udaku, kupeleka maneno huku na kule, kufitinisha watu. Basi sauti yako na kuimba. Na kuimba siku hizi kila mmoja ni mwimbaji. TikTok tangu imeingia kila mtu amekuwa mwimbaji siku hizi. Mwenye sauti ya debe naye pia anaimba siku hizi. Hiyo sauti hiyo Allah amekupatia, badala uitumie katika kusoma Qur'an au kuamrisha mema au wala alaqal kunyamaza tu, unaitumia katika njia. Na uwezi ukajua faida ya hii thamani ya sauti, ya pua, ya akili mpaka uende hospitali ukawazuru wagonjwa. Hapo ndo utajua. Na vile vile kuna siku wallahi, yani kuna visa vya ibra havitoki katika vichwa vyetu. Yule mzee kama nilivyowaambia alikuja akafariki, lakini ile dhiki alikuwa nayo, anajaribu kuzungumza, ghafla amekuwa bubu, hajui kuzungumza, hajui atatueleza vipi. Allah subhanahu wa ta'ala amthabit bil qawli thabit. Miaka hiyo hiyo, katika enzi hiyo tulikuwa tukiwa msikiti huu na baadhi ya misikiti, kulikuwa tunafanya ziara ya mahospitali na makaburini once a month. Tukichukuana hapa vijana tunakusanyana, na ni sunna nzuri ambayo leo watu wamesahau. Tunakwenda moja katika hospitali makubwa hapa, tunakwenda kuwazuru wagonjwa. Tukitoka kule wiki ijayo inayofuata tunakwenda makaburini, tunafanya ziaratul qubur, wanatia dua, tunakumbushana mawili matatu. Siku moja tumekwenda kule katika moja ya hospitali kubwa hapa Kenya, tukampata mtoto mdogo, na hii kisa nishawahi kuambia mara nyingi, msichana mdogo. Hicho kisa mpaka leo nakiona hivi mbele macho yangu. Mtoto miaka 8, wallahi hichi kisa kila nikikumbuka kinaniathiri. Msichana 8 years, yule mtoto amevimba tumbo, tumbo yake imekuwa kubwa. Zile nguo za hospitali anatumia nguo za watu wazima, za watoto hazimtoshi. Amekuwa na tumbo kubwa, hawezi kusimama, ile balance imepotea, hawezi kusimama mpaka ashikiliwe. Sasa huyu mtoto tulimpata siku hiyo, baba yake, ilikuwa ni mchana, baba yake ni fakiri katika mafukara, kazi yake ni watchman, mtu wa kuchunga gate man, mtu wa kuchunga mlango, gate za watu. Hana mbele hana nyuma, maskini Mungu. Mtoto amekaa pale miezi 3, sio mwezi, miezi 3. Anachokingojea nini? Anangoja aingie theater, hana pesa, akafanyiwa upasuaji, watoe ile maji au kuna growth ndani ya tumbo yake atoe. Sasa mtoto akatunyanyulia ile nguo yake, amevaa suruali, akatunyanyulia mtoto mdogo. Baba yake akanyanyua ile nguo tuone tumbo ilivyokuwa. Ndugu zangu katika imani, hilo tumbo ukiliangalia, ile mishipa imekuwa green, mishipa veins imekuwa kama balloon. Hata tulikuwa tunaogopa kuigusa ile tumbo. Unaona nikiigusa hii tumbo inaweza pasuka. Ime stretch to the maximum yani. Mtoto amekaa hivi, anahema juu juu tu maskini, ana breathe kwa taabu. Sasa la kusikitisha ni kwamba huyo mtoto amekaa miezi 3, hakuna matibabu kwa sababu hana pesa, anangoja kwenye line. Mama yake anakuja usiku maghrib, wanapokezana shift na baba mtoto. Baba anakaa mchana akitoka kazini kuchunga baada alfajir anakuja hospitali, haendi hata nyumbani. Mke wake akija jioni anakuja na nguo ile, jamaa anakwenda zile nguo kubadilisha kazini. Miezi 3 hajaonana na bibi yake kwenye kitanda, hawajakutana nyumbani, wanakutania hospitali na wako na watoto wengine, na mama hajui Kiswahili, ametoka kule Northeastern.
Wanabadilishana shift, huyu anaingia, huyu anatoka, na hakuna matarajio ya kupona mtoto. Sasa ndugu yangu katika imani, lau kama ni wewe uko katika situation kama hii, hali yako ingekuwa vipi? Wewe fikiria ni mtoto wako au ni mtoto wa dada yako au mtu yote anayekuhusu damu. Kwanza ile huruma ya mtoto mdogo kama miaka 8 alikuwa anafaa acheze na wenzake, lakini amekaa na ile dhiki ambayo mtu anakuwa nayo pindi anapomwangalia mgonjwa. Wajua ndugu zangu katika imani, unapomwombea mgonjwa dua, muombee na yule anayemwangalia, Allah ampe subra. Kuangalia wagonjwa ni katika mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani, wallahi mtihani mkubwa. Kama huna imani na huna subra, utamtupa mgonjwa wako hata kama ni babako. Wangapi tunaona sisi mtu anamwacha babake hospitali au mama yake, amechukua niko na namba ya daktari, ana communicate na daktari, anazungumza na daktari, mama yake yuko hospitali na baba yake yuko hospitali. Wengine wanawasafirisha wazazi wao ende India au Ujerumani kule akatibiwe, anampatia mfanyakazi wake, unajua I'm very busy, niko na mambo mengi, inabidi nimpe mzazi wangu aende. Subhanallah, janna yako unampa mtu. Mtume anasema ilzam qadamai, jitume kwa miguu ya mama yako na baba yako, alafu hii janna unakwenda kumpa mtu mwingine. Pesa yako itakufaa nini? La wewe ungelikuwa mgonjwa au mke wako mgonjwa, ungemtuma bibi yako, rafiki yako au mfanyakazi wako ampeleke babako hospitali au mamako. Ina alhaya. Sasa mtoto pale, ndugu zangu katika imani, amekaa miezi 3, baba wanapokezana hivi na vile. Wallahi walikuwa pale akituhadithia machozi na watoka watu. Sasa ndugu zangu katika imani, haya utayapata wapi ikiwa wewe umekaa mtaani utembei kwenda kuona wagonjwa? How are you going to appreciate ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia wewe? Lini? Kuna watu wamezaliwa wasikia harufu. Kama niliwahi kuambia kisa msikiti wa Landism, ulikuwa kuna free medical camp. Mzee amekuja miaka 60 vile vile anasema bana pua yake isikia harufu for the last sijui miaka mingapi. Na alichonifurahisha, yadhhak wa yasbir, anacheka na anasubia sana, alhamdulillah. Wengine walikaa mwezi au wiki tu harufu wasikia wanababaika. Hauwezi ukajua neema mpaka uende hospitali uone mtu amekaa kwenye line. Nenda Kenyatta Hospital, hey. Nenda pale kwenye casualty. Kuna siku nimempeleka mtoto wangu hospitali Kenyatta usiku, nikaenda pale casualty, nimekaa na mimi nimeenda sehemu ya kulipa private, na hiyo private yenyewe ni line bado usiku. Basi nimekaa pale, nimekwenda kulipa na ngoja dawa. Ile vituko niliona pale, nikasema kweli Mwenyezi Mungu wa kushukuriwa. Amekuja jamaa mmoja amepasuliwa kichwa bana, sawa, kichwa kimepasuka, unaona mpaka ile skull, pigwa panga, akibreathe hivi, akitoa mdomo wake inatoka na mapovu ya damu. Mwingine amekuja sijui amefanya nini bwana, mwingine hana unconscious, anatetemeka tu. Mimi nimesimama pale nikamwangalia mtoto wangu, mtoto wangu huyu hata si mgonjwa. Ile homa nilikuwa tunababaika, oh mtoto ana homa nini, anakohoa. Watu wamekuja taabani, mtu amepasuliwa kichwa, damu inabubujika chini ya wale madaktari washazoea, hata waone kama ni kitu. Weka huko, panga line. La ilaha illallah. Utajua thamani ya afya ni kitu gani. Mwingine anakuja hujui anazungumza nini bana, homa imepanda, sijui wanasema ile meningitis, anaongea maneno tu hajulikana, anasemeshwa hayuko maskini. Haya yote huwezi kuyaona mpaka uende hospitali uone watu wanavyougua. Mtu amekatwa miguu, amekatwa mikono, amebaki kama sanamu tu, alishwe, apewe dawa zake za pressure, za sukari, basi. Wewe Allah amekuhifadhia yote haya. Je, unarudisha shukrani kwa Allah? Na uwezi ukarudisha shukrani. Narudia nikifunga hii nukta, ni kwamba lazima tuwe na tabia ya kwenda kuwazuru wagonjwa. Ukimwona jirani yako hujamuona siku kadhaa, mtafute mgonjwa, mtembelee. Hauwezi ukajua Usiseme bwana huyu bwana ni kafiri bwana huyu. Waislamu tunatembelea wagonjwa wote, hata kama si Muislamu. Wadalil, dalili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule kijana Yahudi jirani yake Mtume, Mtume hajamuona bwana, mtoto mgonjwa yuko katika saatul ihtidhar, sakaratul maut. Mtume anauliza na fulani mgonjwa, anaingia anampata yule kijana katika sakaratul maut. Nabii anajua huyu anakufa huyu, akamwambia ya ghulam, ewe kijana wewe, qul la ilaha illa Allah. Yani Mtume anatumia golden chance, anamwona huyu anakufa, asema huyu bwana ni kafiri bwana, mwache twende zake. Ni ndugu yako katika damu, mwanadamu mwenzako, lazima muone huruma hata kama si Muislamu. Huu ndio Uislamu. Akamwambia ya ghulam, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana anamwangalia babake, anaangalia Mtume, yaani baba nielekeze sasa, huyu jamani Muislamu na sisi Mayahudi itakuwaje? Baba, mtoto maskini anapepesa macho huku na huku. Ya ghulam, qul la ilaha illa Allah. Mtume anarudia, sema la ilaha illa Allah. Yanzur ila abi, anamwangalia baba yake, kisha anamwangalia Mtume. Baba akamwambia ule Myahudi, akamwambia mtoto wake, ati Abul Qasim, mfuate anapokuambia Muhammad. Mayahudi wanamjua Mtume ni mkweli, wanamjua kama wanavyojua watoto wao, huyu ni mtume wa Mungu. Kijana wa Kiyahudi anaambiwa na babake, msikilize anapokuambia babake Qasim ambaye ni mtume. Mtoto akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada lahdha faraka alhaya, baada ya muda akafariki. Mtume akatoka pale anacheka mpaka meno yake inaonekana. Musiba, amekufa mtoto lakini anacheka. Kwa nini? Anasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi min an-nar, namshukuru Mungu amenijalia mimi nimekuwa ni sababu ya huyu kijana kuepuka na moto wa Jahannam. Ma salla lillah, huyu jamaa hakuwahi kuswali wala kusujudu wala kufunga wala kutoa zaka, wa huwa min ahli aljanna, naye ni mtu wa peponi. Kalima ambaye Mtume anasema amalu qalil wa ajruhu adhim, amali ndogo tu, sema la ilaha illa Allah, imekuwa ni wiqaya, kuepuka na moto wa Jahannam, kuwa min ahli aljanna. Hakuswali, hakufunga, hakufanya chochote ila kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati gani? Wakati mtu ni mgonjwa, mzuru jirani yako, hata kama Muislamu, mwambie bwana, kesho kuna kufa, kuna hisabu kwa Mungu, kwa njia nzuri, billati hiya ahsan. Si unaenda unamkejeli mtu, mwambie katika maneno, wajadilu billati ahsan, wad'u ila sabili rabbika bil maw'izati hasana. Mweleze mtu katika njia nzuri, bwana, mimi nakuonea kheri unayopata mimi kama mimi. Uislamu unatufunza hivi, ongele mahasini alislam, uzuri wa Uislamu, tabia yako. Hata ukimwambia yule mtu atakufuata kwa sababu amekuona wewe ni mtu mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sunna ya kuwatembelea wagonjwa ni sunna ambayo imekufa, lazima tuihuishe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunarudi katika maswali yale yale. Swali la kwanza ameuliza nini? Mpo? Swali la kwanza ameuliza nini? Na amefunga. Swali la pili? Mashallah, mko hadhir. Swali la tatu Mtume akasema, man minkum al-yawm at'ama miskinan. Allahu akbar. Nani amemlisha maskini hapo? Umar akamwambia Rasulullah, maskini saizi asubuhi salatu alfajr, kama ilivyo katika riwaya, saizi alfajiri ya Rasulullah, na maskini gani sasa? Watu wanakuja kuswali tu. Yaani Mtume analeta swali zingine, hii swali achana nayo. Mtume anamwangalia Abubakar, anamwambia sana ya Rasulullah, mimi Umar akasema hii. Umar pia ni riwaya inavyosema alitoa sauti kama simba. Akasema hii Umar. Akamwangalia Abubakar, Abubakar akamwambia Rasulullah, nimelisha maskini. Anasema baada ya kutoka kumpitia Abdurrahman bin Auf, nikija msikitini nikampata fakir fil masjid yatlub, maskini anaomba. Nikajiangalia fi jaibi, katika mfuko wangu sina kitu. Hafid, mtoto wangu, mtoto wangu, mjukuu wangu, mtoto wa Abdurrahman, mtoto wake Abu Bakar, yani mjukuu wake alikuwa naye msikitini.
Alikuwa na kisra ya mkate, kipande cha mkate, nikamnyang'anya nikampatia huyo. Yes. Allahu Akbar. Abubakar, hata mimi ningesema hivi kama vile. Akamnyang'anya mjukuu wake kipande cha mkate akampatia yule maskini. Abubakar amelisha maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bushra, bushra bil janna, tunakubashiria Abubakar, wewe mtu wa janna, wewe mtu wa peponi. Sayyidina Umar yawm min al-ayyam, yani ukitaka kujua hawa wawili walikuwa wanashindana katika mambo kheri. Siku moja katika vita vya Tabuk, watu walikuwa wanaambiwa walete mali zao. Umar akasema, hadithi maarufu, mimi leo Abubakar atanitambua, hawezi kunishinda. Akachukua, muarikhin wa hadithi wanasema kwamba alichukua mali yake iko hivi, akachukua akaigawa na mkono wake katikati, yani hafu, akasema hii ya Waislamu, hii ni yangu. Kabeba mali yake kaja nao, huko anacheka, anamngoja Abubakar aje. Sasa amengoja na ile inadi ya kushindana. Sasa unajua watu washindani, unajua huyu ni ile kutoka leo. Akaja Abubakar, Mtume akamuuliza kwanza, Umar, umeacha nini? Akamwambia nimetoa nusu mali yangu ya Rasulullah. Mtume akamwambia barakallah, Mungu akubariki, nusu ya mali yako, jazakallahu khair. Abubakar akaja, Umar anamwangalia, anangoja, anajua huyu nimemshinda leo. Abubakar akaleta mali yake. Alipoleta mali yake, Umar anaangalia ni kidogo, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umebakisha nini nyumbani Abubakar? Anasema nimewabakishia Allah wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake. Khairul baqa, bora katika yale mambo ambayo amembakishia mtu ni Mungu na mtume wake. Hakusema nimewachia, sikuachia kitu bwana, kila kitu nimeleta hapa. Naam, nimeleta mali yangu yote fi sabilillah, lakini watu wangu nimewachia Allah na mtume wake. Allah awaruzuku na mtume wake awaongoze. Umar akasema kutoka leo tena sishindani na mtu, siwezi, nimenyanyua mikono kwisha. Lakini walikuwa wanapendana, wanakimbizana katika khair. Pia moja katika khilafa yake, Sayyidina Umar anatembea nje ya Madina, akampata mwanamke mmoja kipofu, ajuza, mzee, anaishi peke yake. Akaingia ndani ya nyumba, akakuta nyumba safi, chakula kimepikwa, kila kitu. Asha akatoka, akamuuliza kabla ya kutoka, nani huyu, nani anakufanyia kazi? Sasa hata sijui, kuna mtu anakuja hapa ananioshea nyumba, ananifulia nguo zangu, ananipikia chakula, ananiwekea ndani kila siku. Sasa Umar akajiuliza, nani huyu atakuwa anafanya kazi? Si kazi mchezo. Anasema siku hiyo baada ya sala akamwona Abubakar ameswali, ametoka haraka haraka. Anasema nikamfuata, amejifunika, anamfuata nyuma yake. Anasema nikamwona mpaka yeye anaingia nyumba yule ajuza. Hey. Ameingia kaka muda kisha akatoka. Nikasema acha nihakikishe ni yeye ama si yeye. Akiingia ndani akakuta nyumba imesafishwa, chakula kimeshapikwa. Akamuuliza yule mama, unamjua nani yule aliingia? Sasa simjui, lakini mtu katika watu wazuri, mtu mzuri, Mungu amjaze kila la kheri. Abu Bakar ametoka, Umar ameingia. Umar ametoka, ameanguka na magoti yake, analia. Saidna Umar anasema, ya Aba Bakar, ataabta alkhalifa min ba'dik, umefanya ukhalifa kwa mgumu baada yako wewe. Wako wapi ma MCA na magavana? Mujifunze kutoka wao. Nataka uongozi huo, ndio uongozi. Wale subjects wako na raia wako wanalala vipi? Viongozi wetu leo ni nini tu, wanaweka magadi kwa sababu mtu wao wajiulize, hao viongozi wana magadi zoni kwa nini? Kwa maskari wanawalinda kwa nini? Hofu. Sio chakula pesa za watu, wanajua sasa maisha yao hatarini. Lakini angalia Saidna Umar. Saidna Umar, na mimi nazungumza hivi sio kwamba nawaingilia viongozi, lakini nawapatia uhakika uongozi. Saidna Umar, angalia uongozi wake na angalia uongozi wa leo. Watu wanaishi katika hofu. Hawa viongozi hata kwenda supermarket hawezi kwenda kwa sababu ya kuogopa. Lakini Saidna Umar alikuja yule messenger kutoka Roma, amekuja na barua kumletea Saidna Umar, anatafuta kasri, amefika Madina, anatafuta nani inaitwaje, palace ya khalifa wa Kiislamu. Anaambiwa hakuna palace hapa. Anasema khalifa yuko wapi?
Akaambiwa khalifa yule amelala chini ya mtende pale. Ah, huyu ndio kiongozi wenu? Eh, amelala. Akamwangalia na nguo yake murakak, nguo imeshonwa, labda kwa lugha ya mtaa imepigwa masignature kila mahali, imeshonwa nguo ya Umar. Firaka amelala, ameweka mti au nyasi kwenye mdomo wake, amejinyosha. Yule jamaa hakumwamsha Sayyidina Umar, alikwenda zake. Ule messenger akaenda akasema, nimempata khalifa wa Kiislamu, hakamt, amehukumu, faadilt, na akafanya adala, wanimt, na akalala. Amehukumu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na akafanya uadilifu. Sasa amelala, hakuna mtu anadili naye, hakuna mtu anagomvi naye. Hawa jamaa zetu wanaweza kila ukisikia kila siku ni makesi tu, subhanallah, watu si vipi mpaka kaburini makesi tu, watu wameiba ardhi ya huyu, amemdhulumu huyu. Hawa watu maisha tu dhanka, kwa sababu ya uongozi unakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sayyidina Umar anaona ameshindwa na Abubakar. Abubakar ametoa sadaka. Hizi nafasi ndugu zangu za kutokea maskini muona, msaidie. Hauwezi ukajua, Allah ameweka siri, haujui ni katika amali gani zako ambazo Mwenyezi Mungu atachagua hiyo moja ndio kuingiza nayo janna. Hakuna. Swali, funga, soma Qur'an, Allah ni siri yake. Moja katika amali zako itakuwa sababu ya kuingia janna kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule mwanamke baghi, yule mwanamke kahaba katika Bani Israili, yule mwanamke alienda kwenye kisima, anataka kunywa maji, jua kali, akampata mbwa anatoa ulimi, kiu, mbwa anazunguka, maskini hawezi kuchukua maji. Yule mwanamke akasema, nachokisikia mimi ndicho anachokisikia huyu mbwa. Akatoa kiatu chake akamchotea maji akamnywesha yule mbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'a samawat akamsamehe madhambi yake yote ya zina. Hakuangalia waliyemnywisha ni malaya au ni nani, kitendo chake hicho kikawa ndio sababu ya kusamehewa madhambi yake. Na yule mtu katika Sahih Bukhari aliyetembea akaona kuna kitu inawaudhi Waislamu, mti akaukata au mwiba akaondoa, ikawa ndio sababu ya kusamehewa madhambi. Hauwezi ukajua. Mtume anasema la tahkiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usipuuze kufanya wema hata kama ni kukutana na ndugu yako na uso wa tabassum, ahlan, ukamsalimia ndugu yako, ukamfurahia, ukamkumbatia, ukampa maneno mazuri, sadaqa. Hauwezi ukajua, labda hiyo ndio itakuwa sababu yako kuingia aljanna wewe. Lakini malasaf leo watu, la kusikitisha ni kwamba watu leo wenye kuswali na wenye kufunga baadhi yao wameingia maradhi ya ujub, ya kujiona. Mtu anaswali, anafunga, anaswali safu ya mbele, anasoma Qur'ani, anaanza kudharau watu. Anajua shetani anamwambia wewe ni bora hao watu wenzako, wewe unaingia safu ya kwanza, msikiti kifunguliwa ndio unafungua. Shetani anakuchezea. Wewe waweza kuwa unafungua msikiti, kuna wenzako wamekesha usiku kucha, hawataki kuonekana, wewe unaonekana, wao hawaonekani. Na Allah ndiye mwenye kujua. Usidharau watu, wallahi, usidharau watu, huwezi ukajua nani ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Ala sabili mithal, kidogo natoka, lakini kwa sababu ya faida ya kikao. Madina Almunawwara, miaka ya baada ya mtume kuondoka, kulikuwa na ukame, mvua hakuna, wanyama wakaanza kufa, njaa ikaingia, ikawa hakuna mvua. Maulama wakafanya salatu istisqa, wanawake wakaomba, wazee wakaomba, kila mmoja akaomba dua, hakuna mvua, hakuna. Basi yawm min al-ayyam, siku katika masiku moja katika maulama akawa yeye amesahau kitabu chake alikuwa akifunza ndani ya msikiti wa Mtume, amesahau usiku. Akiingia msikitini, akawa kwenye kona anachukua ile kitabu chake, kuna mtu mweusi Abdul Aswad ameingia fi masjid ghair wakati sala, watu wameshaswali, ameingia yeye, akaanza kuswali, anasoma dua, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, wamekuja nisa wa Madina Wamekuja shiaba, wamekuja atfal, wamekuja watoto, kila mmoja amekuja kuma ya Allah mvua, umekataa kutoa. Mimi sinyanyui kichwa changu katika sijida mpaka uteremshe mvua. Yuksimu ala Allah. Yule jamaa, yule alim min ulama alislam anamwangalia, sema man hadha majnun, nani huyu? Anamwapiza Mwenyezi Mungu. Anasema wallahi, lahdha haikuchukua, ghamam ikabadilika, hali ya anga ikabadilika, mvua ikaanza kunyesha. Ndio Mtume anatuambia rubbama ash'ath aghbar law aksama ala Allah la abarra. Wewe ukamwona mtu hivi hivi unamdharau tu, labda unamuona maskini mnyonge, labda hatajui kuzungumza, laalla wasaili yake na Allah ni ya juu na hujui. Usidharau watu, usiingie na maradhi ya ujub, kwa sababu unaswali wewe msikitini safu ya kwanza, unasoma Qur'ani, naam, mambo ya kheri, lakini haya ni mambo ambayo yanafanya wewe una tawadhu, uwe humble, si unadharau watu. Na leo ndo matatizo makubwa tuko nayo sisi, tawadhu imepotea. Kwa ndugu zangu katika imani, nukta ya tatu ni ipi? Sadaka. Nukta ya mwisho nikimalizia muhadhara, jamani, raundi hii si mchezo, ni 1.5 hours mpaka risasi zinaanza kuisha sasa. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akauliza swali la mwisho akasema, man minkum alyawm tabaa janaza, nani kati yenu nyinyi leo amesindikiza janaza au amehudhuria janaza? Watu kimya. Sasa hapo hakuna mtu analeta udhuru, bana sijui, watu washaogopa sasa. Sasa Mtume kila akitoa swali anajibiwa. Umar akileta maneno yake anaambiwa na Abubakar. Sasa walinyamaza. Abubakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimesindikiza janaza. Watu kimya. Na leo maradhi tuko nayo ummatul Islam. Ukitaka kujua sisi ni wagonjwa wa Uislamu, nenda makaburini, utajua tu aliyekufa ni kabila gani. Utajua kama ni Muhindi basi watakajaa Wahindi tu, kama ni Msomali, kama ni Mswahili, kama ni Mwarabu, hakadha. Hakuna ile cosmopolitan uliokuwa wa Kiislamu tabaka la aliyekufa ni fulani. Ni wachache sana ambao utawakuta wanazikwa na watu wote, aidha labda ni kiongozi wa serikali au baadhi ya maulama kama Sheikh wetu, Mungu amrehemu, Sheikh Muhammad Swalih alikuwa ni mwalimu wetu na ni baba yetu, Allah amthabit bil qawl thabit. Ni mtu amefanya bidii sana katika hii dini na katika sunna. Sasa leo mazishi tunakwenda sisi kulingana na mtu. Wallahi, mara ngapi janaza inaitwa msikitini, watu wanaswalia janaza, mtu anakwenda na kapale, anauliza aliyekufa ni nani? Anaambiwa ni fulani, au usimjui bana, sio amswali. Na hii ndugu yangu katika imani, unakosa thawabu nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote anayekwenda kuzika au anamswalia, ukamswalia ndugu yako ukaenda ukazika, utapata qiratani ya jabali ya thawabu. Qira moja kwa kumswalia, ingine kwenda kumzika. Kuna hasara gani? Haya, una haraka basi mswalie uende zako, wacha wengine wakamzike. Uswali wala usindikize jeneza, unaacha thawabu ya kumzika mtu. Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliulizwa swali kuhusiana na hadithi ya qiratan, majabali mawili ya thawabu. Akaulizwa ya Sheikh, ikiwa janaza ni moja ni majabali mbili, je, msikitini kwa kuna janaza 10? Na anajua swali zimeingia. Mtume anasema ukiswalia janaza moja ikija msikitini, ukiswalia na kuzika utalipwa majabali mawili. Sasa hapa imeingia janaza 3, 4, 5, hesabu yake inakuwaje? Inakuwa ni hiyo au inazidi? Inazidi. Na dalili, na dalili au ni vile unaona nilikuwa naelekea huko sasa, nishawapatia jawabu na umemalizia. Almuhimu, Ibn Baz rahmatullah alayhi alisema janaza zikiwa zaidi ya moja, kila janaza utalipwa mbili. Ikija janaza 10 ni majabali ngapi? 20 ya thawabu. Na umekaa tu ndugu yangu dakika 5, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira 4 tu, hakuna hata kusujudu wala kurukuu.
Unapata thawabu kwa sababu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kando ya faida, kwenda kuzika kuna athari kubwa katika maisha ya mwanadamu, inakukumbusha akhira, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Mustafa anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, niwakataza nyinyi kwenda kuzuru makaburi, bi maana tauhidi ilikuwa haijashika bado, watu wako na fikra za kishirikina. Baadaye baada ya tauhidi kushika, Mtume akamwambia ala fazuruha, nendeni mkazuru makaburi, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, wallahi inakumbusha akhira. Juzi namuona shekhe akizikwa, akasema subhanallah, yawm min al-ayyam na sisi tuletwa hapa wahidan faridan, watu wanakubeba tena, watu hawataki, subhana, watu wanakupeleka mbio kama hawakujui bwana. Wameona jeneza linapokimbizwa, yani hakuna wakati mtu anapelekwa mbio kama makaburini, kama kwamba walikuwa hawakujui bwana, ulikuwa nani wewe bwana, ulikuwa rais bwana, ulikuwa gavana, unapelekwa brr. Watu tena wale hawataki hata, wanakupeleka mbio mbio. Na ndivyo Mtume aliposema, mpelekeni mtu mbio, ikiwa ni khairi aende akakutana khairi yake, ikiwa ni shari mtu ajue mgongo wenu shari. Unaingizwa katika ile shimo 6 feet by 3 feet, hiyo ndio nyumba yako. Anasema mwenye kusema alqabru yunadik kula yawm, ana baitu turab, ana baitu alwahsha, ana baitu dud, ana baitu aladhab, ana baitu dhulma. Kunta tadhhak fi dhahri satabki fi batni. Ulikuwa ukicheka juu mgongo wa ardhi, ukicheka ukijoke na watu na nini, ndani ya tumbo ardhi nakwambia utalia. Kunta taakul min alhalali walharam fi dhahri satakulaka dud fi batni. Ulikuwa ukila halali na haramu juu ya mgongo, sasa umeingia ndani ya tumbo la kaburi, utaliwa na wadudu, utakuwa chakula ya mfu, chakula wale wadudu wale ants na wale worms na wadudu wa mange na wengineo. Ulikuwa unafanya takabur, hutaki kuswali, mwili wako unaona ni mzuri, nguo yako ya pasi hutaki kuikunja bwana. Kuna mtu ameacha kuswali kwa sababu sura yake imepigwa pasi. Naambia si jokes kabisa. Anasema siwezi kuharibu pasi bwana, mimi kuna mahali nakwenda bwana, taswali baadaye. Haya ni mambo tunayoona sisi kila siku. Yaani mtu anakuambia kabisa mimi bwana, hii swali mahali nakwenda hii itaharibika. Au na kikoi nipatie nivue swali. Kama huna basi tuswali baadaye. Hawa ni wanadamu wako, nashangaa wako watu kama hao. Ikiwa mtu haswali kabisa, si afadhali wewe anakuambia taswali baadaye. Mtu ambaye haswali kabisa wako. Hamkushangaa na hilo, nashangaa na mtu anakuambia pasi. Sasa hii kaburi, ndugu zangu katika imani, ni bait ya giza. Na hii giza inaondolewa na nini? Na sala. Mtume anasema wassalatu nur, sala ni nuru. Nur fi dunya, uso wako unakuwa na nuru hata kama ni mweusi kama makaa, lakini nuru ya sala ni tofauti shekhi. Wallahi kuna watu nimeona mtu ametoka Sudan mweusi, lakini ile sura yake, ile nuru ako naye, subhanallah. Rajul min ahli qiyamul layl anatuambia bwana, yeye aliulizwa vipi, akasema mimi nimejifunza kuswali qiyamul layl miaka 20, miaka 10 nilikuwa najifanyia mazoezi, sasa miaka 10 nyingine ndio nimeshika kasi, imekuwa ni kitu ya kawaida. Ukiona sura yatalala inang'ara, yani mweusi kama kama. Salatu nur fil qabr, ukiingia kaburini sala inakuwa ni nuru yako. Wa nur yawm alqiyama, kama qala sallallahu alaihi wasallam, bashir almashaina fi dhulam al-layl ila almasajid binurin tamma yawm alqiyama ahlu salatu alfajr. Wale watu wanaokwenda kuswalisha swala alfajiri kwenye giza, Allah atawapatia nuru siku ya Kiyama. Wapite wapi? Ala sirat. Wa in minkum illa wariduha, kila mmoja wenu atapita juu ya sirat. Sirat ambaye ni nyembamba kama uzi na ni kali kama wembe, chini yake ni moto wa Jahannam, na hiyo ni ala jisri Jahannam, ni bridge. Hii ni sirat, chini ni moto wa Jahannam. Dhulma, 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 dhulma.
Ila yule mtu ambaye alikuwa anaswali atapata nuru yawm al-qiyama. Ndugu zangu katika imani, ziara qubur inakufanya wewe unakuwa na ucha Mungu na tawadhu, unakuwa na huruma, unakuwa na hofu, unakumbuka yom ambaye Mwenyezi Mungu atachukua roho yako. Lakini kama wewe makaburini, vipi wewe utamwogopa Mwenyezi Mungu? Vipi utakumbuka siku ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi utaogopa dhulma ikiwa wewe mauti hakuna katika kichwa chako? Na anasema maneno mazuri Sayyidina Umar, kafa bil mauti wa'idha, imetosha umauti kuwa ni mawaidha. Wallahi imetosha. Unakwenda unazika, unaambia mtoto bwana amezaliwa, ana siku moja, siku moja amezikwa. Kwa sasa bado mimi mdogo. Jamaa sasa bado mdogo bwana. Haya, wanakufa na mabuda tu. Mauti haijui mabuda. Mauti tumeshazika mtoto wa masaa. Amezaliwa amekufa anazikwa. Wa siku moja, wa miezi mitatu. Tena ule hanan mtoto miaka mitatu, miaka mitano ambaye ni kibd, ni maini ya mzazi, anakufa baba anamzika mtoto wake. Alafu unasema bwana mimi bado ngoja nitatubu nikifika miaka 40. Una uhakika gani utafika miaka 40? Una uhakika gani? Inatosha kwamba mauti ni mawaidha kama alivyosema Sayyidina Umar. Ndugu zangu katika imani, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi na mazuri, lakini inatosha kwamba leo sisi tukome hapo na tufanye bidii na tuwe na himma ya kufanya khair kama alivyokuwa anafanya Abubakar. Ikiwa salatul fajr ameweza kufanya mambo yote haya, mambo yote haya manne amefanya, kisha Mtume akasema hizi khisal hazikusanyiki kwa mtu mmoja illa huwa min ahli aljanna, sifatu ahli aljanna, saum, sadaqa wa iyadatu almarid, na mwisho ni gani? Wa ziyara al-qubur au tashyi' janaza. Kwa ndugu zangu katika imani, lao Mtume angeuliza nani amesoma Qur'ani, Abubakar asema qiyamul layl, angekuwa ameswali katika salatul layl, adhkaru sabah angekuwa Abubakar ameshafanya. Na hii ni kuonesha hao watu walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri. Sisi tumeridhika na hayatu dunia. Mtu anakuambia tu bwana, leo nimeingiza kadhaa katika account, anafurahi anapoona cheki yake imeandikwa jina yake, mashaallah, hii naenda kuibank, hii nimepewa account. Sawa, jambo la kheri, lakini account yako ya akhira na nini? Iulize leo umedeposit nini ya akhira? Cheki yako ya akhira ni ngapi? Cheki ambayo anayesema subhanallah bihamdi mara 100 anasamehewa dhambi 1000 na anapatiwa thawabu 1000. Umedeposit hiyo cheki? Salatu dhuha rakaa mbili ukiswali ni sadaka ya viungo vyako 360. Allah ametuumba sisi joints za mwanadamu ni 360. Wazungu hao au scientists walikuja kugundua juzi kwamba joints za mwanadamu ni 360. Na Mtume anasema ukiswali dhuha rakaa mbili ni kafara, ni thawabu au ni sadaka ya viungo 360. Mtume alijua, alikuwa na x-ray machine yake na hesabu hii, Umar hesabu joint ni ngapi? Alikuwa na hiyo time kwanza. Lakini in huwa ila wahyu yuha. Hizo deposit jamani, tu deposit salatu layl, sadaqa, qira'atu alquran, tasbih, adhkaru as-sabah wal masa, kalimatu tayyiba, sadaqa. Hizo peleka katika account, jaza. Ikifika jioni wakati nalala baada ya isha, alhamdulillah, khamsa salawat fi masjid, qira'atu alquran, suratul Kahf, salatu katika wakati, unahesabu zile thawabu zako ulizofanya uzo deposit. Lakini nani anafanya? Unakaa usiku kucha unaona leo nimechelewa kulipwa, kesho huyu jamaa atamwamkia. Hawezi kuchelewesha pesa. Kwa ndugu zangu katika imani, la msingi hapa ni tuwe na himma ya kufanya mambo ambayo itatusaidia kesho, naye ni ibada ambazo walikuwa wanafanya masahaba na ndio waliweza kufika zile daraja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia. Kwa machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan. Na inshallah wiki ijayo Sheikh Said amesafiri, amekwenda ziara ya kidawa mji wa Mwanza, katika ni mji wa pili mkubwa katika mji wa Tanzania. Na last week hatukuwepo hapa, tulisafiri kidawa vile vile, tulikwenda Mombasa na Malindi. Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie, amjalie katika mizani hasanati yake, na amlindie familia yake, na ampatie saada fi dunia wal akhirah, sababu kazi hii si kazi rahisi.
Mtu kuacha familia yake na kwenda kukaa siku nyingi kule. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie na amrudishe salama, inshallah tuweze kufaidika naye wiki ijayo. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Adhan. Pole bwana, kidogo nasumbua. Kelele.